Hiki ni chuo cha kati cha afya na sayansi shirikishi DECA kilichopo Dodoma. Ni miongoni mwa vyuo binafsi 167 kati ya 218 vilivyosajiliwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi na NACTVET. Hii ni sawa na asilimia 77 ya vyuo vyote vya aina hiyo nchini, huku serikali ikiwa na vyuo 51 sawa na asilimia 23. Itakumbukwa malengo ya kuanzishwa vyuo vya kati vinavyotoa vyeti na stashahada ilikuwa ni kwa ajili ya wahitimu wa kidato cha nne ambao wanakosa nafasi za kuendelea na kidato cha tano, mtazamo ambao sasa umeanza kuchukua sura mpya.
Mtazamo wa jamii umekuwa ukionyesha kwamba kwa kuwa vijana wengi wanaofanya matokeo ya form 4 na wakafanya vizuri A level, private and government, huwachukua wale wanafunzi wenye cut off point kuanzia level C3, kwamba hawa wanafunzi wenye C3 wamequalify kuendelea na masomo yao ya A level. Sasa wapi inategemeana na aina ya shule na utaratibu wa shule inachukua mwanafunzi wa aina gani. Sasa ukiuliza mfumo ukasema, kwa hiyo wale ambao wenye C2 na kushuka chini, na wao unakuta vyuo vya kati sasa na wao vina watangazia kwamba wanafunzi ambao hawakubahatika kuendelea na A level sasa ni kina nani hao? Manake ni wale wenye C chini ya 3 ambao hawajameet eligibility criteria ya kujoin form 5 na kama bado wanataka kuendelea kutimiza malengo yao ya kielimu, basi tunawa accommodate. Sasa automatic jamii inakuwa feed kwamba aha, kumbe ukifanya vizuri kidato cha 4 kuanzia C3 na kuendelea mpaka division 1, maana yake kwa nini ni opt kusoma college, na mimi naweza tu nika opt kwenda A level, halafu na yule aliyefeli mwenye C2 na kushuka chini mpaka D3, huyu ana uwezo wa kujoin college. Mimi nadhani ni mtazamo wa competition ya kimarket, lakini the reality hatutakiwi kumtangazia wa D3, tunatakiwa kumtangazia wa division 1, division 2, division 3 na kwa kiwango cha chini kabisa mpaka D3. Hawa wote wana qualify kusoma kozi hiyo kwa sababu ni mfumo halali wa kusoma na kuelekea higher education katika dunia hii na sio tu kwa Tanzania.
Sasa hiyo watu mwingine pia inaweza ikaleta mtazamo kwamba pengine vyuo vya kati sio muhimu sana, labda tu pale ambapo umekosa nafasi chuo kikuu umekosa nafasi ndio au kidato cha tano ndio sasa uende kwenye vyuo vya kati. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya wadau kukaa na kushirikiana, sisi tukiwa miongoni mwa wadau, kuona namna nzuri ya kuhakikisha kwamba watu na jamii inaelewa sasa kwamba vyuo vya kati ni sehemu tu ya mafunzo kama ambavyo ungeamua kwenda kidato cha tano na cha sita au kaamua kupitia vyuo vya kati. Na tuna mifano tu, wanafunzi anatoka amemaliza kidato cha nne, kafaulu vizuri na division 1, anakuja kuripoti DECA kwa mfano.
Ndivyo ilivyokuwa kwa Shawal Adam ambaye alivutiwa sana na mfumo huu wa elimu ya kati na kwa sasa yuko mwaka wa tatu wa mafunzo ya utabibu katika chuo hiki cha DECA. Kidato cha nne alipata daraja la pili na bila shaka alikuwa na sifa zote za kujiunga na kidato cha tano, lakini chaguo lake likawa chuo cha kati cha DECA.
Nilikuwa na A ya biology, B ya chemistry, D ya physics na D ya math. Baada ya hapo nilichaguliwa kwenda advance shule moja ipo Arusha, ila sikutaka kwenda kwa sababu niliona kama nachelewa vile kwenda kule. Kwa hiyo mimi nikaamua kuja kusoma CO kwa sababu hiyo ilikuwa ni ndoto yangu toka zamani, nataka kuwa daktari. Kwa hiyo mimi niliona kuna uwezekano wa shortcut, nikaamua kukatisha kwenda advance na kuja kusoma hiyo CO. Nilikuwa na ndugu yangu alikuwa anajuana na hiki chuo. Kwa alinishauri kwamba mtu ambaye amesoma diploma, akatoka diploma akaenda degree, anakuwa yupo very experienced tofautiana na mtu ambaye ametoka advance akaenda MD moja kwa moja. Kwa mimi niliona umuhimu wa kuja kusoma diploma kwanza alafu niende degree baadaye.
Mchango wa vyuo vya kati hasa vya binafsi kama ilivyo DECA katika kuandaa wataalamu katika sekta ya afya ni mkubwa. Kwa mwaka wa masomo 2021-2022 wanafunzi 44,411 sawa na asilimia 77 wapo katika vyuo binafsi, wengi wakiwa tayari kutumika huku wengine wakipanga kuendelea na shahada hadi ubingwa Kama ilivyo ndoto ya Selemani Kabuku aliyeko mwaka wa tatu wa ufamasia, ambaye pia alipata daraja la pili kabla ya kujiunga hapa.
Niliamua kuchagua kozi ya ufamasia kwa sababu ya nafasi mbalimbali katika soko la ajira lililopo kwa sasa. Unaweza usitegemee katika kuajiriwa serikalini, lakini ukaweza kujiajiri wewe mwenyewe katika masuala mbalimbali, ikiwepo utengenezaji wa madawa, aidha kufundishwa na kufanya mambo mengine mengi ambayo yanahusiana na kozi yangu ya ufamasia. Ndoto yangu naiona kuweza kufanikiwa kufikia malengo yangu kwa sababu tunafundishwa na walimu waliobobea wenye uzoefu na kazi hiyo, na wanatufundisha sisi kuweza kufikia malengo yetu kama tunavyoyahitaji.
Yaani walimu wengi wanaotufundisha hapa ni walimu ambao wamepita MD. Kwa hiyo ni watu ambao wanaelewa udaktari ni nini. Maana mimi naona kidogo maendeleo nilionayo sasa hivi ni mazuri sana. Ndoto zangu ni kuwa zaidi ya clinical officer.
Lengo la wanafunzi hawa ni kufika ngazi za juu za taaluma zao. Hata hivyo, safari yao inaweza kuwa ndefu kidogo ikilinganishwa na wale wanaoanza shahada baada ya kidato cha sita.
Kama wadau pia sisi tuna ushauri. Kwa mfano, mtu anayekuja kwenye vyuo vya kati anasoma mwaka ule wa kwanza Basic Technician Certificate, anakwenda mwaka wa pili Technician Certificate, anakwenda mwaka wa tatu Ordinary Diploma, tayari ana ujuzi fulani juu ya hiyo kozi au hiyo program. Lakini anapoingia chuo kikuu anakwenda kuanza sawa sawa na yule aliyemaliza form 6. Sasa hiyo wakati mwingine pia ina discourage, inakatisha tamaa. Mtu anaona kwamba kwa nini nichukue muda mrefu huu? Lakini kwa mfano labda ingekuwa mitaala ya vyuo vya kati na hii mitaala ya TCU ikawekwa kwa namna ambayo mwanafunzi ambaye amepita hii njia ya kupitia vyuo vya kati angalau anasogea vizuri kwenda kwenye bachelor degree ukilinganisha na kutoka form 6, inaweza pengine tukapata wataalamu wa kutosha na watu wakaona ni njia nzuri ya kupita kuliko ambavyo ilivyo sasa. Nchi nyingine kwa mfano, mtu ambaye amesoma ordinary diploma akienda kusoma bachelor, kama wenzake wanasoma miaka 4, yeye anasoma 3. Baadhi ya nchi wanafanya hivyo. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kuwa na hoja ya wadau kuona hii mitaala yetu kuanzia darasa la kwanza au kuanzia shule za awali, namna ambavyo inaweza kuhusiana vizuri na mtu anapopita kwenda kidato cha 4 na cha 5 na mtu anayepita kwenda vyuo vya kati, waende kwa namna ambayo itatusaidia kama taifa.
Labda niifanyie comparison na Malaysia kidogo. Malaysia, mwanafunzi aliyefanya vizuri kwa angalau kuanzia C5 na kuendelea kwa upande wa O level, huyu mwanafunzi anatakiwa kusoma diploma. Yani aliyequalify kwa level, na wana A level, sio kwamba hawana A level, lakini wanambeba mwanafunzi diploma yule aliyequalify, aliyefanya vizuri zaidi. Halafu mwanafunzi aliyefanya vizuri zaidi amechanganya na B humo ndani, wao wanasema wanambeba kusoma foundation ya mwaka mmoja, alafu aendelee na chuo kikuu. Kwa hiyo kila unapopata mwanafunzi aliyefanya vizuri zaidi akataka kurudi kwenye technical college, automatic mfumo kule unasema yani nyinyi wote mmetoka form 4, kuna mwenye C5 na kuendelea, huyu tuna exempt hapa na hapa na hapa, na anaendelea. Na mwanafunzi aliyepata matokeo mazuri zaidi, no problem, huyu atasoma tu foundation ya mwaka mmoja based on professional career anayotaka kuichukua, ataendelea. Na huyu mwenye D3, no problem, sisi tunaanzia D4, lakini kwenye D4 hizi ili tumgroom vizuri mwanafunzi huyu ni lazima tuzingatie core subject based on the career anaotaka kuichukua. Kwa unaweza ukaikuta ni level hiyo hiyo ya vyuo vya kati, lakini imewagawanya katika makundi matatu. Mwanafunzi anafikiri nini? Mwanafunzi hafikiri tena mimi ninayesoma diploma ni kufeli. Mwanafunzi anafikiri mimi ninayesoma diploma hata kama nina division 1, ninasoma lengo langu ni degree ya kitu fulani, na nikisoma kwa miaka 2 A level halafu nikasoma kwa miaka 3 degree, Basi ni vyema nisome kwa miaka 3 diploma, halafu nipate exemption year ya mwaka mmoja ili ni graduate miaka 5 degree. Kwa nikisoma A level miaka 2 na miaka 3, maana yake ni 5, na nikisoma diploma miaka 3 alafu miaka 2, maana yake ni 5. Sasa hapo unaangalia opportunity cost. Kwa wanafunzi wanaokwenda nje wana choose. Anasema okay, kwani hawa wanafunzi waliokwenda moja kwa moja diploma alafu integrated to bachelor, kwani qualification zao ni nini? Ni division 1 mpaka mwanafunzi mwenye D kuanzia 4 na kuendelea kwa mfumo wa India. Kwa hata nikiwa na division 1 ya point 7, yes, inategemeana na aina ya career unaotaka kufocus nayo. Kwa kuna mwanafunzi ana opt kuchagua mfumo wa vyuo vya kati sio kwa sababu ya nimefaulu ama nimefeli, ni kwa sababu ya malengo yake atayatimiza vipi na ni faida zipi atazipata ikiwa ataamua kutumia mfumo wa vyuo vya kati ambao unaanza na diploma. Na faida ya kumexempt mwaka mmoja ni kwa sababu huyu mtoto tangu diploma yake mwaka wa kwanza na wa pili na wa tatu, focus yake ilikuwa ni career. Na career course yake ilikuwa pia ni clinical medicine diploma. Kwa mwanafunzi huyu wao wanaamini hawezi kuwa sawasawa na huyu mwanafunzi aliyetoka A level, kwa sababu huyu mwanafunzi aliyetoka A level amekuja na credit ambazo ni academics, lakini hakuweza kupita katika mchakato wa kumwandaa based on career. Career yake anaanza nayo chuo kikuu first year. Sasa huyu ambaye amekuja na career kwa miaka 3 hawezi kuwa sawasawa na huyu wa academic grade za miaka 2. Kwa maana yake huyu ataanza na first year, ila huyu wa diploma ataanza na second year. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia thamani zao, kila mmoja anaweza kuwa na engo ya kutetea thamani yake. Wa A level anaweza kutetea thamani yake. Anaweza kusema nilivyokuwa A level nilifanya 1 2 3 4 ambacho wewe mwenzangu uliyekuwa umefika kidato cha 4 hukuweza kufanya. Kwa mimi nimepata better knowledge na understanding katika ku excel. Lakini huyu naye wa form 4 naye atamtambishia mwenzake kwamba lakini no problem, mimi tayari tunapofundishwa kozi hii mimi tayari I have a better understanding, na ikiwa mzazi wangu leo amekwama kuniendeleza kwa level ya degree haina tatizo, kwa sababu tayari I have a license ya mimi kuendelea na career yangu. Kwa hiyo kama nimeshindwa kuendelea na chuo kikuu, pia nina uwezo wa kuendelea na career yangu na nikaajirika kwa sababu nina license na nikaendelea kujiendeleza kidogo kidogo. Kwa mimi nadhani logically inaweza tu hiyo exemption ikawa considered, na sina uhakika kwamba vyuo vyote ndani kwamba havifanyi hii exemption. Ikiwa kama havifanyi hii exemption, nafikiri kwa sababu tunaendelea kukua, kuna jambo la msingi la kuliangalia katika hicho kitu, na ni moja ya kitu kitakacho motivate vijana wanaotoka kidato cha 4 wenye ufaulu mzuri wakajoin kwenye vyuo vya kati, ikiwa wataona kuna sababu na faida za ziada ikiwepo ya exemption.
Kada ya kati katika sekta ya afya inachangia nguvu kazi kwenye sekta hiyo kwa asilimia 82, huku asilimia 18 ikichangiwa na kada nyingine. Takwimu hizi ni kwa mujibu wa kurugenzi ya mafunzo ya Wizara ya Afya. Pengine ndio sababu mjadala wa bajeti wa Wizara ya Elimu, mkazo mkubwa wa wabunge ni serikali kuwekeza zaidi katika kada hii.
Kila mbunge amezungumzia umuhimu wa elimu ya kati, kwa sababu tunafahamu kwa sehemu kubwa sana elimu ya kati inatoa ujuzi na ufundi ambao unamwandaa mhitimu kuajirika na kuajiriwa kwa urahisi zaidi. Ndio maana kilio kikubwa cha wabunge wote ni kuhakikisha kwamba kila wilaya inapata VETA. Tunajenga chuo kikubwa cha TEHAMA kwa maelekezo ya rais wetu hapa Dodoma kupitia bajeti hii, tunashirikiana na mwenzangu Mheshimiwa Nape Nnauye. Lakini kwa mara ya kwanza tunapeleka campus za vyuo vikuu kwa ajili ya kutoa degree za ujuzi, sio academic degree, za ujuzi katika mikoa kadhaa kupitia mradi wa HEET ambao Mheshimiwa Waziri ameusema, na tutajenga campus Lindi, tutajenga Kagera, tutajenga Katavi, tunajenga Rukwa, tunajenga Mwanza, tunajenga Tanga, tunajenga Shinyanga, Tabora, Kigoma, Simiyu, Manyara, Ruvuma, Singida.
Dodoma hapa kwenye TEHAMA, na kwa upande wa Zanzibar kwa ajili ya kusaidia uchumi wa bluu, kwa sababu elimu ya juu ni swala la muungano. SUZA wametengewa fedha, lakini Institute of Marine Science ambayo ni campus ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na yenyewe tunaenda kukamilisha ujenzi kule, ili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kisaidiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuendeleza uchumi wa bluu katika ujenzi huo. Na degree au diploma ambazo tutazitoa huko zote zitakuwa za ujuzi, sio za academic. Kwa kila chuo ambacho kitakuwa kinashikilia hizi campus, tumewaambia watafanya mpango, wataleta, tutaidhinisha. Mtu akisoma kule anafanya kama ni swala la leather technology, inakuwa ndio degree ya leather technology na kadhalika.
Bila shaka hii ni fursa kwa vyuo vya kati ambavyo ufundishaji wake unazingatia umahiri na ujuzi zaidi kuliko nadharia. Hata hivyo, wakati wote vyuo hivi vimekuwa vikipata wanafunzi wachache chini ya kiwango chake cha uwezo wa kudahili.
Chuo cha DECA tuna uwezo wa kudahili wanafunzi 3,600 na kwa sasa tunapozungumza campus hii tuna wanafunzi 1,800 plus. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kama tuko nusu tu ya capacity ambayo tunayo.
Changamoto hii inavigusa karibu vyuo vyote 218 vya binafsi na serikali ambavyo kimsingi vina uwezo kwa ujumla kudahili wanafunzi 120,671, lakini kwa mwaka wa masomo 2021-2022 vyuo hivi vilidahili wanafunzi 57,560 pekee, sawa na asilimia 48, huku asilimia 52 ya uwezo wa kupokea wanafunzi ikibaki wazi. Hii ni sawa na kusema kuna jumla ya nafasi 63,111 kwenye vyuo vya afya vya kati ambazo ziko wazi muda wote kutokana na sababu zilizoainishwa na wadau, huku ushauri wa kitaaluma nao ukitajwa kuwa uzito wa pekee.
Kama hufiki kule Ushirombo, watajuaje wale wakazi wa kule? Na serikali inaweka shule kila kata, nchi nzima. Hujafika Karatu, hujafika visiwa vya Ukerewe, kwenda kuwaambia watu wananchi wa visiwa vya Ukerewe kwamba mimi chuo changu nina idadi ya wanafunzi hawa ninawahitaji, na mfumo wetu sisi wa ufundishaji ni 1 2 3 4 5, na mkija kwetu itakuwa hivi. Warahisishie hawa wananchi. Ukiwarahisishia watajaa kiasi kwamba utawaambia po.
DECA tumekuwa na initiatives. Tunashukuru tulipata kibali kutoka TAMISEMI wakaturuhusu kutembelea shule halmashauri zote nchi nzima. Tukifika tunawaeleza umuhimu wa masomo ya sayansi na kujua hayo masomo ya sayansi, lakini wakati huo huo tunajaribu pia kuona na mazingira yao yalivyo, ili angalau tupate mrejesho hali ikoje katika shule za sekondari.
Mnaelewa kwamba Tanzania shule zetu za sekondari nyingi ni za kata, ndio Watanzania wengi wanasoma, lakini hazina ukamilifu wa miundombinu ya sayansi. Hakuna maabara katika maeneo mengi nchini za sayansi, na hata zilizoko hazina vifaa, na hata zikipatikana zina vifaa hakuna walimu.
Hili linaonekana pia katika takwimu za kitaifa za elimu msingi mwaka 2021 zikionyesha upungufu wa zaidi ya maabara za biolojia 2000, maabara za kemia karibu 2000 pia, na fizikia zaidi ya maabara 2000.
Tunadhani tunayo nafasi ya kuchangia kama taasisi ya elimu kwa kuwa tunazo maabara ambazo ni za kisasa na zinakidhi mahitaji yetu penginepo na zaidi. Tunadhani unahitajika ushirikiano kati yetu na serikali kupitia public private partnership, kwamba walau shule zinazozunguka maeneo ya chuo chetu zinaweza kufaidi kutumia maabara zetu pale ambapo maabara hatuzitumii kwa wakati huo. Kwa hiyo wale wanafunzi ambao wako kwenye michepuo ya sayansi katika shule za sekondari, tunawakaribisha kutumia maabara zetu baada ya kuwa tumetengeneza utaratibu rasmi kati ya sisi na mamlaka za elimu kwa shule za sekondari kwa eneo letu. Kwa hiyo tukiwa na utaratibu rasmi kati ya shule hizo na chuo chetu, tunaweza kupanga ratiba tukazitumia vizuri hizi maabara kwa ajili ya kuwanufaisha au wanafunzi. Mathalani maabara zetu ziko wazi masaa 24, sisi tunazitumia penginepo si zaidi ya masaa 4 mpaka 8 kwa siku. Kwa hiyo tukiwa na ratiba nzuri zinaweza zikatumika hata muda wa ziada pamoja na weekend siku za wikendi kwa ajili ya mafunzo ya vijana hawa.
Kwa kufanya hivyo, bila shaka mchango wa vyuo vya kada ya kati kwenye nguvu kazi katika sekta ya afya inaweza kuwa zaidi ya asilimia 82, takwimu ambazo zinachangiwa na matokeo ya ufundishaji unaozingatia umahiri.
Vyuo vya kati vyote na hasa vyuo vya afya, mitaala yetu ni competence based. Yaani mwanafunzi awe na uwezo ule wa kufanya skill. Sasa kuna namna nyingi. Kwanza, walimu wetu ni wataalamu, wamekwisha graduate, wana professional zao, lakini wanafundishwa namna ya kufundisha.
Pamoja na ufundishaji wa nadharia kupitia mihadhara, majadiliano na mifano, lakini msingi mkubwa uko katika vitendo ili kuwapa wanafunzi umahiri na kujiamini.
Tuna mifumo mbalimbali pamoja na models za binadamu ambazo tunazitumia kwa kufanya kwa vitendo. Wakati tunapomfundisha mwanafunzi baadhi ya topic ambazo inabidi haone kwa vitendo namna gani inafanyika. Kuna eneo la kufanya resuscitation kwa mtu ambaye labda anakaribia kupoteza uhai, tunataka kumuokoa. Tuna model ya binadamu ambayo tunamuelekeza mwanafunzi kwa vitendo jinsi gani ya kufanya zoezi zima la kutaka kuokoa uhai wa binadamu.
Kuna dharura moja aje sasa, mmoja aje. Kuna dharura, amekuja hapa mwenzangu. Baada ya kuja moja kwa moja atachukua kifaa, nitamwelekeza achukue kifaa hichi hapa. Chukua kifaa, utanisaidia kumpa pumzi mbili baada ya mimi kuminya kifua mara 30. Sawa? Ni kitendo cha haraka kwa sababu tunataka tumsaidie huyu mgonjwa mapigo ya moyo yaweze kurudi. 29 30.
Lakini pia tuna clinical rotations ambazo pia hizi ndio sehemu kubwa wanakwenda kufanyia katika hospitali zetu tulizonazo hapa. Tunawagawa wanafunzi katika makundi mbalimbali na wanakuwa na mwalimu wao ambao anawafundisha namna gani ya kuchukua historia kwa mgonjwa, namna gani ya kufanya physical examination, lakini pia namna gani ya kutoa matibabu sahihi. Kuna msemo ambao tumeutumia kwamba magonjwa hayasomi vitabu. Yeye anaweza akasoma darasani hivi, lakini jinsi ambavyo mgonjwa atakuja anaweza akawa ni tofauti na jinsi ambavyo amesoma kwenye vitabu. Kwa kuna vitu vingine anavipata kwa kuviona moja kwa moja kwa mgonjwa, sababu anaweza akawa amesoma ugonjwa huu unatibiwa na mbinu labda 10. Sio zote atakazotumia kwa kila mgonjwa.
Ndivyo hasa dhana ya vyuo vya kada ya kati inapokuwa na maana, kama anavyoamini pia mdau wa elimu na mkurugenzi wa wakala wa vyuo vya nje Global Education Link, Abdulmalik Molel.
Kwa tunapojaribu kuangalia dhana ya vyuo hivi, nikimchukua mwanafunzi kutoka diploma kwenye chuo cha kati ama degree kwenye chuo cha kati, ili kutimiza lengo ni ile tu kumuona kwamba kijana huyu amefundishwa kwa practical, kafundishwa kwa theory, na siku anaondoka katika chuo chake, basi nimuone huyu mwanafunzi aliyekuwa anasoma diploma ya nursing ama mwanafunzi huyu aliyekuwa anafanya clinical assistant, nimuone anamsaidia daktari pale hospitalini. Sasa nikishamuona amefanya hayo, maana yake dhana ya kuwepo na vyuo hivyo inatekelezeka.
Mbali na mafunzo yanayompa mtoa huduma huyo mtarajio maarifa, ujuzi na umahiri, lakini pia anapaswa kuwa na maadili na haiba inayompa imani mteja wake.
Taaluma ya afya, usipokuwa na maadili huwezi kutoa huduma iliyo bora. Kwamba mgonjwa akifika, kulingana na nature yetu, lazima imani ya kwanza ya matibabu ya mgonjwa ni muonekano wa mtoa huduma. Ukiwa umevaa vibaya, mgonjwa anapata wasiwasi, je, nitaipata hii huduma? Unavuta masigara hivi mbele za watu, mgonjwa anapata wasiwasi, je, huyu kweli? Umelewa, mgonjwa anapata wasiwasi, kweli nitapata huduma nzuri? Huyu kweli akinipa dozi ya dawa atanipa iliyo sahihi? Unaona, umekaa ovyo ovyo. Kwa hiyo sisi maadili ni kitu chetu cha msingi.
Ndiye muhitimu anayetarajiwa kutoka vyuo vya kati, mahiri na anayejiamini, ili kuibadili taaluma yake kuwa huduma halisi.